Asante sana wapenzi watazamaji kwa sapoti ambayo mnazidi kunipea. Mwenyezi Mungu aendelee kuwabariki. Ninaomba ushirikiano wenu, subscribe, alafu washa kengele, yani turn on notification bell. Hakikisha kwamba kipindi ambapo unanitazama hapo kando umesubscribe, imekuandikia subscribed. Hiyo ndio njia moja ya kuweza kunisapoti. Taarifa ambazo zinatolewa na mwanablogu Maverick Aoko, huyu anapata first hand information. Anasema kwamba gavana wa kaunti ya Murang'a Irungu Kang'ata ameweza kukuwa admitted, amezuiliwa katika hospitali ya Karen VIP ward, chumba cha watu maarufu VIP, very special people. Aha. Apparently anasema kwamba Irungu Kang'ata is admitted at the Karen Hospital VIP ward. Apparently he injured his leg yesterday at the Nyahururu rally. Doctors currently ascertaining the extent of the injury. I don't know the veracity of the claim, but hivyo ndio nimeambiwa. Pole sana bwana gavana. Mnajua mtazamaji wangu, mnamo siku ya Jumapili tarehe 12 mwezi huu wa saba, muungano wa Linda Mwananchi uliweza kuvamiwa upande wa Nyahururu, Nyandarua County, mahala ambapo walikuwa wameenda kuandaa mkutano wa kuwashawishi wananchi wasimpigie William Ruto kura mwaka 2027. Unfortunately, walipokuwa upande wa Nyahururu hata kanisani waliweza kuvamiwa kwa mawe, wakaweza kuvamiwa hata kanisani walivamiwa kwa mawe, hata wakiwa kwenye upande wa rali walivamiwa kwa risasi. Mpaka ukiona picha kama hiyo, mtazamaji wangu, gari liliharibiwa kabisa, ambalo ni moja ya magari ambayo yalikuwa kwenye mkutano wa Linda Mwananchi upande huo wa Nyahururu. Gari la pili la kiongozi huyu ambaye ni gavana wa kaunti ya Murang'a Irungu Kang'ata liliweza kupigwa risasi tano. Hata wewe ukihesabu hizo shimo za risasi utagundua ni risasi tano. Hata kipindi ambapo viongozi hawa walikuwa wanazungumza, hata nikikuchezea kanda mtazamaji wangu, utagundua, na kama utakuwa makini utasikiliza mahala ambapo viongozi hawa waliweza kusema kwamba katika ile kukurukakara ya wahuni hawa kuweza kurushia risasi viongozi hawa na kuwarushia mawe upande wa Nyahururu. Unfortunately, baadhi ya viongozi waliweza kuumizwa, na mmoja wao ambaye niliweza kusikia kwamba ameumizwa ni bwana Irungu Kang'ata. Ninaomba kwanza tuweze kusikiliza jinsi ambavyo walikuwa wanasema, uweze kusikia mahala ambapo wanasema kwamba Irungu Kang'ata aliweza kuumizwa kutoka kwa mguu, na mnaelewa kwamba huu mguu, mtazamaji wangu, ndio ulikuwa umepona. Irungu Kang'ata karibia miezi mitatu ambayo imepita alikuwa ameumia, then alikuwa ameumia tena the same leg ambayo tena aliweza kuumizwa.
Function was here in Nyahururu, where we had a church service at AIPCA Church. Again, there we were attacked. Hooligans with crude weapons were hired. They came and pelted the church with stones. After that, we proceeded to the town center for our rally, where again the hooligans hired goons together with police officers again attacked our peaceful rally. As we stand here, one of the drivers to His Excellency Irungu Kang'ata, Mr. Gitari, is in hospital. He was shot on the chest, and we will give the media the pictures from the surgery. A bullet is lodged on his chest. We are trying to ascertain whether it is a live bullet or a rubber bullet, but the medical doctors are attending to him now as we speak. Amongst us here, several MPs were hurt. Honorable Kimilu Has had first aid administered on him. Honorable Oundo has had first aid administered on him, and Governor Kang'ata, who is just recovering from an injury, has also been hurt. We thank the people of Nyahururu, especially the young men who repelled the attackers.
Nyahururu town. We were first stoned while in church, AIPCA. My vehicle was blocked. It was also confiscated by goons. My driver was injured by police. There was a shooting incident where he was shot. He is currently in hospital. He has a bullet lodged in his chest. We are yet to ascertain whether it's a live bullet or a rubber bullet, and he is completely immobilized. It's very unfortunate. We came here in peace. We don't carry anything. We are only talking, we are only discussing. But it's so inhumane that what we get in return is being stoned. And therefore, as we want to urge Kenyans, our movement is a peaceful movement. We don't believe in chaos. We don't believe in fights. Thank you so much. We will soldier on because we don't have an alternative. We are only expressing ourselves, Nothing else.
Reverse the car.
Thank you.
Kwa hivyo mtazamaji wangu, kipindi ambapo unapata kwamba Maverick Aoko anasema kwamba Gavana Irungu Kang'ata ameweza kuzuiliwa kwenye hospitali ya Karen Hospital ambayo ni ya VIP, huenda hajaweza kudanganya, kwa sababu ukiweza kuambatanisha na hotuba ambayo ziliweza kutolewa na viongozi wa Linda Mwananchi, kama ulikuwa makini, umeweza kusikia mahala ambapo walitaja kwamba gavana huyu wa Murang'a aliweza kuumizwa. Sasa mtazamaji wangu, huyu gavana ameweza kuumizwa tena eti kwa sababu anapigania elimu iwe sawa katika taifa letu la Kenya. Yaani hizi pesa ambazo zinachafuliwa hapa nje kuhonga wahuni, kujenga nyumba za bei nafuu, pamoja na hizi pesa ambazo zinarushwa rushwa hapa nje kuhonga na kununua wabunge waingie upande wa William Ruto, zingekuwa zimewekwa kwenye education sector, angalau elimu kuanzia primary mpaka secondary iwe free. Vile vile mambo na health care, Bwana Irungu Kang'ata kipindi kimoja aliweza kusema kwamba mambo ya health care si mazuri, yanapaswa kuangaliwa vizuri yawe sambamba. Lakini sasa kwenye haya maneno yake Irungu Kang'ata aliweza kuyazungumza, mtazamaji wangu, hayakuweza kukaa sawa na viongozi ambao wanamtetea William Ruto.
Harambee! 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 Sisi tumekuja maneno mawili. La kwanza, sisi ni Wakenya wote, si ndio? Mimi nimetoka mlima, na uwe Mkisii, uwe Mkikuyu, uwe Mjaluo, sote tuko jamii moja, si ndio? La pili, sisi tunapigania maneno matatu. Ya kwanza ni mambo ya viwanda, la pili ni mambo ya kupatia watoto wetu wa secondary free education, la tatu ni mambo ya mahospitali yetu. Hii serikali inasema imejengea watu nyumba. Kuna mtu ako na nyumba hapa? Kuna mtu ako na nyumba hapa? Hiyo pesa ya nyumba ndio tuna ipelekwe katika free day school education. Asanteni and God bless you.
Na unaona mpaka wana organize goons wanaenda kuwacharaza. Hapo jana kwenye kanda ambayo niliiunda hapa chini, kama ulikuwa makini au kama bado haujaweza kuiangalia, unaweza ukateremka kanda ambayo nimeweza kuweka chini hapa chini kabla ya hii, uweza kuona jinsi ambavyo Moses Kuria aliweza kufichua kwamba wale ambao wali organize goons wakaenda kuharibu mkutano wa Linda Mwananchi upande wa Nyahururu sio viongozi wa upinzani bali ni viongozi wa serikali. Nikimalizia mtazamaji wangu, unaona kwenye ule mkutano wa Nyahururu madereva waliumizwa, mashabiki wa Linda Mwananchi waliumizwa, viongozi wa Linda Mwananchi waliumizwa. Wapenzi watazamaji, where are we heading as a country? So should we injure more Kenyans and more politicians so that William Ruto can remain in power?
Ninawauliza, should we injure more politicians, more Kenyans so that William Ruto can remain in power? Mimi ninaona wale ambao wanaandaa goons katika taifa letu la Kenya, moso wale ambao wako kwa serikali, it is either wamegundua kwamba 2027 hawatarudi madarakani, kwa hivyo wanataka ku create a crisis katika taifa letu la Kenya, mahala ambapo goons ndio wanatawala, ile IEBC iseme kwamba hakuna mazingira bora, hakuna security ya kuandaa uchaguzi. It seems that this politician wanataka kupostpone the general election ya next year. Mbona viongozi ambao wako madarakani ndio wana sponsor goonism? Ona governor sasa hivi yuko hospitalini kwa sababu ana associate na kikundi cha Linda Mwananchi, kikundi ambacho ni cha upinzani. Does it mean that every politician mwenye yuko upande wa upinzani lazima aweke budget kando ya matibabu, maybe akiumizwa akimbizwa hospitali kwa kuweza kutetea taifa letu la Kenya likuwe na masomo bora, likuwe na afya sawa, likuwe na ajira? We cannot continue like this in a state whereby goons ndio wanatawala. Wazo lako ni lipi?